Simba, Simba, ubaya, ubaya, wana Simba. Asanteni sana wekundu wa Chapwa, asanteni sana wana Tunduma, asanteni sana wana Songwe kwa kunialika kuja kutembelea mkoa wenu na kunialika kuja kuonana nanyi ndugu zangu wana Simba Sports Club. Leo ninayo furaha kubwa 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 sana kuwa nanyi hapa katika tawi hili la wekundu wa Chapwa. Wakati linazinduliwa nilialikwa, lakini mambo yakawa mengi nikashindwa kuhudhuria, lakini nikaweka ahadi ya kwamba lazima nitapita katika tawi la wekundu wa Chapwa walau kwenda kuwasalimia, na leo nimetimiza ahadi hiyo, niseme asanteni sana.
Karibu baba.
Ziara yangu katika mkoa wa Songwe ni kwenda kufungua matawi mengine matatu ambayo tayari yamekamilisha utaratibu wa kuwa matawi rasmi, lakini nitaendelea kurejea katika mkoa huu kuja kufungua na kuzindua matawi mengine. Lengo letu ni kuiteka Songea, ni kuiteka Songwe, mkoa wa Songwe uwe ni mkoa ngome imara ya Simba Sports Club. Ili tufanikiwe kuwa na ngome hiyo, lazima tuhakikishe tuwe na matawi mengi kweli kweli ya Simba, na sio matawi bubu, yawe matawi hai, matawi ambayo yanafanya shughuli mbalimbali za Simba Sports Club. Ndugu zanguni wekundu wa Chapwa, hapa tunapita tu, tunaelekea Ikonya kwenye uzinduzi wa tawi hilo. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wekundu wa Chapwa, tuelekee pamoja Ikonya, twende tukaungane na wanasimba wenzetu wa Ikonya kwenye kuzindua tawi hilo, kwa sababu sisi sifa yetu kubwa ni nguvu moja. Kwa hiyo kila tawi la Simba ni tawi ambalo sisi wanasimba linatuhusu kwa namna moja ama nyingine. Lakini tukiwa tunaelekea Ikonya, nichukue nafasi hii kuwakaribisha wekundu wa Chapwa kwenye tamasha letu la Simba Day ambalo tunategemea kulifanya tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka huu wa 2025 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jiandaeni, jipangeni, jikusanyeni kwa umoja na wingi wenu wote, mje Dar es Salaam kuja kushiriki kwenye tamasha letu la Simba. Hii ni siku kubwa sana, ni siku ya kipekee, ni siku ya heshima na kihistoria, ni siku tukufu kwa wanasimba, ni siku bora kweli kweli kwetu wanasimba. Hivyo mwanasimba, wewe wekundu wa Chapwa, usikose kukosa, usipange kukosa katika siku hii adhimu, siku ya Simba Day. Nategemea na natumai kuona wekundu wa Chapwa pamoja na wanatunduma na wanasongwe wote katika siku hii ya Simba Day. Twende tukafurahi kwa pamoja. Kesho kutwa tarehe 25, tarehe 27 tunategemea kuzindua jezi zetu za msimu mpya wa 2025 2026. Kwa wale wote ambao wanahitaji kununua jezi hizo waanze maandalizi hivi sasa. Tarehe 27 zikishazinduliwa, tarehe 28 kila mwana Songwe awe amemiliki jezi yake mpya ya msimu huu. Msimu huu tuna kila sababu ya watu wote kununua jezi mpya, kwa sababu kuna mabadiliko mengi katika jezi zetu. Kwanza, mzabuni ni mpya. Pili, mdhamini ni mpya. Kwa hiyo wewe ukiendelea kuvaa jezi yako ya mwaka jana, Maana yake unavaa vitu vya zamani. Sasa mwana Simba huwezi kuvaa vitu vya zamani. Mwana Simba unatakiwa uendane na wanasimba wenzio ambao wanavaa vitu vipya. Kwa hiyo ndugu zanguni wanachapwa, ndugu zanguni wanatunduma na wanasongwe kwa ujumla yake. Tarehe 27 jezi zinazinduliwa, tarehe 28 kila mwanachapwa, kila mwana Songwe awe amenunua jezi yake mpya, awe amevaa jezi yake mpya. Hatutaki kuona mtu amevaa vitu vya zamani. Baada ya kusema hayo, niseme sasa asanteni sana kwa kunikaribisha wekundu wa Chapwa. Nimefurahi kufika hapa na sasa msafara uendelee.